Moja kwa moja kutoka idara ya michezo ya El Olama FM 101.3 kutoka Makambako, Njombe, Tanzania. Lakini pia kupitia mkurugenzi wetu Anthony Mkane, lakini pia mkuu wetu wa idara ya vipindi pale Eliolama FM Nana J Nana Jacobo huwa wanasikika pale kwenye Vitamin asubuhi.
Asubuhi.
Kuna jopo kubwa sana tupo nalo hapa, tumeongozana kina Kivuli Kivu Wanaman Kivu wa Muyaya, chezea chezea simu yake. Tumeongozana pia na Bakari Aziz Jibaba. Timu yetu ni kubwa, ipo Edi pale. Wote hao wamekuja kwa ajili ya jambo moja, na sisi tunajua kwamba moja ya jambo ambalo linafuatiliwa na wengi ni swala la mpira wa miguu. Mpira wa miguu umekuwa ukifuatiliwa na watu wengi sana kwenye maeneo tofauti tofauti. Ndio maana muda huu kuna watu wengi wameacha majukumu yao, wameamua kuja hapa uwanja wa mamlaka ya maji Ilembula kuja kujua sisi tunaenda kufanya nini. Na jamaa wengi sana wanasema kwamba mji umepoa. Mji unapoa kwa nini?
Sana.
Kwa sababu yawezekana shughuli za kimichezo pia hazijafanyika kwa muda mrefu, lakini pia yawezekana zikawa zimefanyika si kwa ukubwa huu ambao unaenda kufanyika. Hii kodi ishafunguka mbona?
Kuna watu wanasema hizo tisheti zenu hizo.
Eh?
Hizo jezi zenu hizo. Mbona kama hatuelewi elewi?
Kama hawaelewi.
Fungua kodi tajiri.
Sawa. Sasa sisi tunachoambia kwamba Eliolama FM katika mwaka wa 2024 tutakuwa na michuano. Itakuwa ni Eliolama Football League, unaweza kaita EFL.
Kwani wanetu mmesikia?
Mmesikia eh?
Kwani wanetu mmesikia?
Mbona hamjaipokea au tuanze kushusha kwanza vitu?
Tajiri rudia, tutakuwa na nini?
Sisi naambia kwamba mwaka huu 2024 Eliolama FM tutakuwa na michuano, unaweza kaita Eliolama Football League au EFL. Na hii michuano ni mizito. Yani hii michuano kwa sababu moja ya kitu ambacho kwa nini tunasema hii ni michuano ni mizito?
Michuano mikubwa.
Michuano mikubwa, yani hii ni kubwa sana. Yani tukikwambia Eliolama Football League 2024 hii ni kubwa sana.
Tunasema hii ni kubwa sana.
Na hii kweli ni kubwa. Kwa nini ni kubwa? Moja ya eneo ambalo watu wanalizingatia ni eneo la zawadi. Sasa kwa sababu kabla ya kwenda kwenye eneo la zawadi, eneo la zawadi, ukubwa wa jambo kwenye familia anapozaliwa mtoto huwa inakuwa ni furaha kubwa sana. Na Eliolama FM ili ni miongoni mwa tukio ambalo limezaliwa. Mtoto anaanza lakini anapokelewa kwa ukubwa. Kwenye eneo la zawadi au tuanze na muundo wa ligi?
Tuanze na muundo kwanza.
Sawa.
Yaani hii michuano ya EFL, El Olama Football League itakuwa ya namna gani bwana Kibe Zedon?
Hii michuano matamanio yetu. Wale jamaa wanasema kwamba kipya kinyemi. Shaelewa, piga kidogo vitu vyangu japo vya mbalimbali. Kipya kinyemi. Sisi tunatamani kila timu ishiriki michuano ya Eliolama Football League EFL, ambayo hii ni kubwa sana.
EFL.
Kutokana na ukubwa, kwa mara ya kwanza inaenda kuandikwa historia, michuano ambayo itajumuisha timu 32.
Na mbili. Jina la
Ndo vitu vyenyewe ngosha.
Nasema hii ni kubwa sana.
Hii michuano itajumuisha timu 32 ambazo zitacheza kwenye hatua ya awali.
Yenyewe tu lavutia.
Kwenye hatua ya awali tutacheza neutral ground. Yaani yawezekana labda hapa Ilembula kuna lile chama labda wanetu kwa mfano labda wale wanetu bodaboda au Pamanova wote labda wanatoka Ilembula, tukawapanga wakacheze Luduga neutral ground kwenye mechi za kwanza za raundi la 32 bora ili zibaki timu 16 bora. Timu 16 bora hizi zitacheza kwenye mfumo wa home and away.
Home and away.
Yani na ugenini.
nyumbani Sijui mnaelewa.
Wabena wasomi eh? Na Ilembula kuna wasomi sana.
Wasomi sana.
Ilembula huku lami ilifika muda mrefu. Kwa hiyo tutabaki na timu 16 ambazo zitacheza nyumbani na ugenini kutoka kwenye hatua ile ya 32 bora. Mara baada ya timu 16 tutabaki na timu 8 ambazo hizi zitaingia kwenye hatua ya 8 bora. 8 bora pale hii inaweza kaita pia robo finali kwa sababu pale tutaweka makundi mawili.
Top 8.
Kundi hili litakuwa na timu 4 na hili timu 4. Baada ya hapo watabaki watu 4 ambao wataenda kwenye hatua ya nusu finali. Nusu finali tutabaki na timu 2. Hizi timu 2 ndizo ambazo zitaenda kwenye hatua ya finali. Mmenipata? Sijui mbona ukimya.
Unasikilizwa na wasomi.
Mnanisoma vizuri. Chukua nondo. Msikilizaji wa Eliolama FM uko uliko, nondo naichukua kama Bakari Aziz Ji baba mzee wa football economy. Au wewe umepoaje huko? Kwa hiyo hizi timu mbili zitacheza finali.
Lakini kwenye hatua ya nane bora tutatoa utaratibu labda ni eneo gani litafanyika hii shughuli kwa namna ambavyo bado tunachakata kama game zote zitachezeka Makambako au tutakuwa na kituo pia sehemu nyingine. Tunachakata. Tunachakata. Tupo kwenye mchakato. Unajua mawazo ya wengi kama hivi mkiwa wengi kuna kitu fulani, yani kuna ujumbe mnatupatia hivi. Tukiona watu wengi hivi, mzee wetu labda ukitaka kwa mfano kuna jamaa moja anaitwa Kili ameacha kuchoma choma chips amekuja hapa, kuna ujumbe anatupatia.
Vichwa vinachanganyikiwa kabisa.
Sasa mabibi na mabwana, eneo ambalo watu wanalitamani na kwa nini tunasema hii ni kubwa sana ni eneo la zawadi.
Mabibi na mabwana,
Hii ndio jambo muhimu sana kuliko vitu vyote. Yaani tutapiga mark time kama kwenye sherehe wanasema msosi. Wanasema ndio wa kuzingatia.
Sasa mimi nimpe nafasi Bwana Kibe Zedon. Baada ya ile top 8 makundi yale kumalizika, hatua ya nusu fainali, then fainali, kipi hasa ambacho kinatizamiwa kwenye eneo la zawadi, Kibe Zedon?
Sababu kwenye eneo la zawadi hapo. Wewe wanangu we.
Wanangu we.
Wanangu we. Hii si kubwa sana.
Hii si kubwa sana.
Ligi kwa mfano Ilembula hapa, mimi ligi ya mwisho kuisikia inafanyika hapa Ilembula, bingwa alichukua milioni 1.5 milioni. Ligi ya mwisho bingwa nilisikia hivyo. Lakini wanasema kwenye zawadi wao wanaanza nane bora kwanza. Timu zote zitakazoenda hatua ya nane bora watapata jezi. Yaani timu zote zitakazoenda hatua ya nane bora. Yani hii ni kubwa sana. Yani mimi mwenyewe hapa saizi shaanza kuchechea, yani shaanza kuchachao. Hakuna mazongezonge wala mauzauza. Yani unapotema mate sisi tunafikia.
Kwani logo si mnaziona? Zile jezi zitakuwa na hii logo.
Ndio. Kwa hiyo nane bora timu zote zitapewa jezi. Mshindi wa pili sasa ataondoka na shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Huyo mshindi wa pili. Hii mzee wangu maswala we.
Maswala ni moja.
Maswala ni moja tu wilaya ya Wanging'ombe. Una enjoy. Sawa. Mshindi wa pili akichukua shilingi milioni 1, mshindi wa kwanza bingwa. Lakini yule wa pili pia atapata medali, medali za silver.
Medali.
Unajua unacheza unabaki na kumbukumbu, unaitundika hata nyumbani. Yani unakuwa na medali kabisa, bwana mimi nilichezaga EFL. Michuano ya El Olama Football League.
Football League.
Ndio. Unabaki na medali kumbukizi. Inakuwa muhimu sana. Bingwa
Bingwa EFL
atapata medali za goldi. Ya naye atabaki na medali yani majumbani, maskani nini.
Za dhahabu.
Lakini pia atapata kikombe. Kikombe fulani hivi.
Taji.
Wewe shangaa siku hiyo labda taji ndio limekuja Ilembula huku linatembea kuanzia Katenge huku mpaka Ilembula, labda kwa mfano ikatokea.
Ndoo ile.
Unaona eh? Kama mwali hivi.
Mwali. Alafu kuna watu wanatokea kumpokea mwali hapa Ilembula.
Unakuja naye.
Imagine.
Imagine. Lakini kabla sijataja mzigo ambao atachukua bingwa, mchezaji bora ataondoka na shilingi 100,000 ya Kitanzania. Golikipa bora shilingi 100,000 ya Kitanzania. Mfungaji bora. Mfungaji bora hapa watu hebu mrekodi vizuri. Mfungaji bora ataanza kuhesabia hatua ya nane bora.
Nane bora.
Ataondoka na shilingi 100,000 ya Kitanzania. Kwani hadi hivi sasa hii sio kubwa jamani?
Eti. Kwani nyinyi mnasemaje?
Imekaa vyema eh? Imekaa fyede na ngai kisempali. Sawa, motema na ngai. Bingwa wa El Olama Football League kwa mamlaka tuliyopewa sisi tukiwa ndo tumetumwa. Unajua unaweza kuwa umetumwa afu nyuma kuna watu. Yaani mimi nabobwaja hapo ila kuna watu nyuma. Bingwa ataondoka na shilingi. Kwanza historia inaenda kuandikwa mkoa wa Njombe. Kama kuna mtu amewahi kuweka ligi, bingwa akachukua huu mzigo ambao tunaenda kuutangaza hapa, aje akate rufaa. Bingwa atapewa pale pale uwanjani mzigo wake.
Mzigo ambao utajumuisha taji, yani ile ndoo, afu medali. Sijui mnaelewa vizuri.
Cash inahesabiwa pale pale.
Cash.
Hawapewi hundi, yani mzigo unahesabiwa pale pale. Shilingi milioni 2 za Kitanzania ndio watakazochukua bingwa. Kwa bingwa atachukua shilingi milioni 2 za Kitanzania. Kwa hiyo hii ni kubwa sana.
Tunasema EFL 2024 hii mnaelewa vizuri. Bingwa anaondoka na shilingi milioni 2. Amesema hapa mkuu wa idara. Ameitamka kwa panchi nzito sana.
Yani Hiyo punch mara mwisho niliipiga sijui lini, kitambo sana.
sijui mnaelewa.
Lakini ili tuende sawa na ya mambo, tumeongozana pia na mtu ambaye anahusika na masuala mazima ya masoko. Mtu ambaye anahusika na masuala mazima ya soko au masoko kutoka pale El Olama FM, Abubakar Aziz Jibaba. Jibaba upo Jibaba?
Jezi zitachafuka.
Jibaba tumeongozana naye, na kubwa zaidi sisi tunaenda kwenye michuano, lakini pia ni fursa kwa wafanyabiashara. Yani hii ni fursa, yani unapiga nje ndani, yani miguu yote.
Imagine Katawa anakaa hapo mbele.
Katawa ana baya. Katawa mzee wetu una baya popote ulipo. Mzee wa maagro. Sasa twende tukamsikilize mzee wetu Abubakar Aziz Jibaba kwenye masuala mazima ya kibiashara, kwenye usuala mazima ya masoko, fursa pia ipo kivipi?
Jamani, kwema, lakini hapa Ilembula fresh. Nashukuru sana. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana wana Ilembula wote. Fursa nyingine nimshukuru sana mheshimiwa mwenyekiti Bwana Zawadi, mwenyekiti wetu wa kijiji. Lakini pia nimshukuru mzee wetu Kaniage. Nimshukuru Katawa Agrovet. Lakini pia niwashukuru wote ambao mko hapa. Kiupekee sana nimshukuru Hamza, mchezaji wetu maarufu sana Ilembula. Nashukuru sana kwa ukarimu wako bwana, umetupokea vizuri sana na kutuwezesha kuwa na wakati mzuri wa kuzungumza na nyie. Lakini kuelekea mashindano haya ya EFL, kama ambavyo mkuu wa idara ya michezo amezungumza Kibe Zedon, sisi El Olama FM tunatoa fursa watu kuchangamkia fursa hii kuelekea mashindano haya. Mashindano haya yanajumuisha watu wengi sana. Kama leo tu tumekutana watu wengi kiasi hiki, sasa kwenye mechi watu wanakuwa wengi zaidi, na mechi zetu zitachezwa maeneo tofauti tofauti. Tutakuwa na michezo mkoa wa Njombe wote, tutajumuisha pia wilaya ya Mufindi, lakini pia tutajumuisha wilaya ya Mbarali Mbeya. Kwa hiyo hizo timu 32 ambazo amezitamka mkuu wa idara zitatoka kwenye maeneo hayo. Hatutajumuisha labda Makambako tu na Ilembula au Wanging'ombe, ni mikoa mitatu, Njombe, Mbeya na Iringa. Sasa maeneo hayo watu wanaweza kutumia fursa hiyo kutangaza biashara zao pia. Wewe una biashara yako, inawezekana ni hapa Ilembula, inawezekana ni Njombe, inawezekana ni Mbeya, inawezekana ni Iringa, Mafinga, kwa maana tunasikika katika mikoa hiyo. Sisi ndio redio ambayo tunapenda kuwafahamisha kwamba kwa redio za mkoa wa Njombe, sisi ndio redio pekee ambayo inasikika maeneo makubwa zaidi. Tunapokuambia hapa tunasikika mkoa wa Njombe wote, wote, hakuna sehemu tunabakiza, wilaya Mufindi, wilaya ya Chunya na wilaya ya Mbarali Mbeya. Kwa hiyo hakuna redio mkoa wa Njombe inafika maeneo makubwa kiasi hicho. Kwa hiyo sisi ni wakubwa sana. Tuna miezi michache toka tumeanza, lakini ni wakubwa sana. Na tunawaletea mambo makubwa fursa kubwa Hakuna mchezo kwenye maisha ya El Olama FM.
sana, sana.
Na uponyaji unazingatiwa kupitia mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Kwa hivyo fursa nyingi kibiashara, tunawakaribisha sana kuja kutembelea ofisi zetu za El Olama FM, mkutane na idara ya masoko, muweze kujua namna gani mtiririko mzima wa kutangaza biashara zenu unaweza mkanufaika. Kwa hivyo karibuni sana watu wa Ilembula, watu wa maeneo yote ambao mnatupata tukiwa tunazindua tukio letu kubwa la mwaka la kimichezo. Hatujai kufanya tukio kubwa la kimichezo, hili ni la kwanza. Yatakuja mengi makubwa katikati hapo, lakini hili ni la kwanza. Na kiuhalisia kwa mfumo wa redio, hili ni tukio kubwa kusini mwa Tanzania. Karibuni sana El Olama FM.
Sasa kuna jamaa kasabado, yani unajua unavyozungumza na mtu wa masoko masoko, kapunguzo kapo. Yani kwenye eneo la kapunguzo kipindi hiki.
Niseme tena, mkuu wa idara ananikumbusha, huu msimu wa mashindano ya EFL ndio fursa pekee ambayo unaweza ukapata kwa bei ndogo ya kufanya matangazo au kutangaza biashara yako kuliko misimu mingine yote.
Sasa hivi tu huwa tunazingatia punguzo la asilimia kadhaa ya matangazo. Kwa sasa hivi tuna punguzo la asilimia 30. Asilimia 30. Kama tangazo ni milioni 1 kwa mwezi, maana yake unaenda kutangaza kwa shilingi 700,000. Nimetolea mfano.
Usije ukaanza kuogopa, usiogope.
Kama ni shilingi 100,000, maana yake unaenda kutangaza kwa shilingi 70,000. Kwa hivyo ni fursa kubwa sana ya kwenda kuipa thamani biashara yako, kwa sababu sisi tunawafikia wale ambao wewe umekusudia kufanya nao biashara.
Kuna mshikaji mmoja anasema washikaji waanze kupiga nini vile?
Ya, huu ndo msimu ambao unapotambulishwa tukio kubwa kama hili, cha kuzingatia ni kuanza kufanya mazoezi. Kwa mchezaji mwili kama wa Hamza au lazima upunguze.
Piga mazoezi ili kidumu kisikate. Baadaye usianze kumtafuta mtu mchawi. Mbona hii milio tu, mbona kama ina mtu alikuwa ametafutwa? Hapana. Ndio maana kwa kuonyesha utofauti tumekuja ku announce mchongo hapa
Ilembula. Na kwa kuzingatia ukubwa wa Ilembula, tunajua Ilembula kuna timu kubwa nyingi hapa. Kuna timu kama Pamanova, Bodaboda na zingine kadha kadha ambazo nyinyi wenzetu mnazifahamu. Na tumefika hapa tumeuona uwanja haujapoa. Inaonekana uwanja huu unatumika. Kwa hiyo watu wa Ilembula wanapenda michezo. Sasa ndio maana tumeleta thamani ya mashindano kuzindua Ilembula. Kwa hiyo hili jambo ni la kwenu.
Wanangu, si mmeenjoy? Mmeridhika? Au tajiri angatwe tena, tajiri simu iite. Shangaa tajiri inabidi apigiwe tena kwa washikaji akasema mbona kama mzigo. Ila hii bwana haijawahi kutokea na hii ndio inaenda kuwa kwa mara ya kwanza. Na kwenye engo ya namna gani timu yako kama inahitaji kushiriki, basi tukwambie kwamba kwa sasa kwa watu ambao wana uwezo wa kufika pale El Olama FM kuanzia Jumatatu, wewe njoo jisajili. Yaani wewe njoo tu pale tuambie bwana, sisi ile timu yetu ambayo mazoezi wanamaliza saa 2 usiku baada ya kung'ang'aniana michango ya jezi, tutacheza, tunaomba tucheze ligi.
Kuna mtu anasema kamati za ufundi zitakuwa nyingi sana.
Haya kwa mzigo huu. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, lakini pia maeneo mengine tutatangaza kwamba ni eneo gani unaweza kaenda kujisajili, lakini kuanzia Jumatatu una nafasi, kwa mfano una uwezo wa kufika pale El Olama FM, njoo pale jisajili, njoo useme bwana, chama letu hili Roho Mbaya FC linaomba kushiriki EFL. Watu watachukua jina wanaliweka. Baada ya mchakato tutaambizana nini kinafuata. Lakini tutakavyoanza hii shughuli itakuwa ni mwendo wa bafu nika bafu nua. Yaani sijui nisemaje. Yaani itakuwa ni yani unaweka kitu, yani ni sawa sawa na ile jamaa fulani hivi, kata mti panda mti. Yaani huku unakata huku unainua chuma kipya. Kuna jamaa anahitaji kuzungumza chochote kuhusiana na hii ligi? Karibu.
Karibu sana bwana.
Kuna jambo la muhimu sana nimesahau. Hakuna kiingilio. Kujisajili bure.
Kujisajili bure.
Kujisajili bure.
ni Kujisajili.
Kuna jamaa. Yaani kuna jamaa hapo Makambako wanazingatia kweli kweli. Somba, habari yako, habari ya asubuhi bwana Somba ulipo Hasani. Bure. Karibu mwanetu, nataka kusemaje?
EFL El Olama Football tumeizindua. Lipi hasa neno lako?
Kwanza nashukuru mashindano kwa kuyaleta hapa Ilembula. Nashukuru kwanza kwa kulileta nanilia kuja kufungua nini? Kuja kufungua kodi Ilembula. Tunafurahi kwa nini? Tunafurahi kwa mashindano kuja kunanilia kuzindua hapa Ilembula, lakini pia kwenye issue ya nanilia, issue ya kucheza kwenye hatua ya nusu finali, labda finali, hapo hamjatuelekeza kama zitachezwa nyumbani na ugenini.
Tajiri.
Hiyo tumesema tupo kwenye mchakato, lakini unaweza kawa kuna mawili. Tunaweza kabla na vituo, labda unashangaa Ilembula imetuvutia, tukawa na kituo Ilembula, kundi moja linazima hapa, labda lingine linazima Njombe, labda lingine linazima Mafinga, ni kulingana tu, lakini itakuwa haina nyumbani na ugenini hiyo.
Haina nyumbani na
Na Nebola haina nyumbani na ugenini bwana.
16 bora
ndio ina nyumbani na ugenini.
Labda kingine cha nyongeza kwa ukubwa ambao umekuja kuzindua ya mashindano hapa, tunashukuru hicho kitu cha kwanza. Lakini cha pili, napenda kuwahamasisha wachezaji wa Ilembula pamoja na uongozi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha labda huyu mwali ambaye anakuja hapa Ilembula Hizo milioni 2 zibaki, ikiwezekana Blaza Hamza hapo fanya makubwa. Tunataka mfungaji bora utoke. Blaza wewe umesogea umri, lakini bado tunajua ana kitu kwa sababu tunaona maajabu ambayo anafanya hapa uwanjani. Hicho kikubwa. Nashukuru.
Asante sana.
Kwa Makolo kesho najua kutakuwa kuna msiba, tutakuwa tuna hivyo hivyo. Zisipungue 5.
Mfano Yanga akafungwa.
Yanga akafungwa na Simba hii. Hamna.
Wewe umeweka nyumba, umeweka gari, umeweka mke.
Yaani hapo yaani vyote, yaani nifanyaje?
Umeweka mke, umeweka nyumba, umeweka gari. Yaani hapa Simba achomoki. Mimi naweka vyote hivi.
Hivyo vyote wewe chukua tu, Yanga anashinda.
Sasa
kwa Simba hii ambapo inacheza hii Simba ambayo inawaka kwenye timu ndogo ndogo ambazo hazieleweki. Ukisikia Jobe sijui Fred sijui nani, labda kwa kina Joaneng.